Shwari, namshukuru Mungu.
Hongera kwa kupendeza.
Asante sana.
Umependeza kweli kweli yani.
Asante, nashukuru sana.
Sawa sawa. Hebu zungumza kidogo kuhusu tukio hili ambalo linafanyika usiku wa
Kwanza niseme ni tukio ambalo tulikuwa tukilitamani muda mrefu. Kama mnavyojua tuzo zilikuwa zimesimama, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu zimerudi tena na zimerudi kwa kishindo. Nadhani na nyinyi pia mnaona ni kitu kizuri ambacho kinaleta motisha pia hata sisi kwetu wasanii. Hata kama msanii ulikuwa unafanya kwa kujisukuma sukuma, sasa tuzo pia zitakufanya ufanye kwa bidii zaidi, ili hata kama hukuwepo mwaka huu, basi mwaka unaokuja ufanye bidii ili uweze kuwepo. Tuzo zina changamoto yake ambayo kila mtu anatamani awepo na ashinde pia apate tuzo. Kwa hiyo ni kitu kizuri na mimi binafsi nimekipenda.
Unaonekana kabisa kweli umekipenda kipengele hiki. Ulikimisi sana.
Sana.
Unaweza kuniambia ni sababu zipi ambazo zilipelekea mpaka tuzo kukaa muda mrefu sana wasanii bila kupata?
Kiukweli hilo sitokuwa na jibu lake kwa sababu mimi si muandaaji na sijawahi kuandaa. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo linawahusu sana waandaaji, ndio wanaweza wakatuambia kwa nini walikuwa kimya kwa muda mrefu. Lakini ukiniuliza mimi kwangu itakuwa ngumu sana, sijui sababu, sielewi changamoto gani iliyofanya mpaka kukawa kimya kwa muda mrefu. Yeah.
Lakini wewe kile kitendo cha kufanya mziki kila mwaka haupati tuzo kilikuwa kinakuathiri vipi?
Sisemi kinaniathiri, hakijaniathiri, kazi zangu zilikuwa zinaenda kama kawaida, ila tuzo kuna kitu kinaongezeka. Ehe, kuna kitu kinaongezeka ndani yake. Lakini kusema kwamba niliathirika, hapana, hamna kitu ambacho kimeniathiri.
Sawa, tuzo zimekuja na leo ndio siku muhimu kabisa ambayo wasanii wengi wamefika katika eneo hili. Lakini kuna baadhi ya wasanii wengine waliamua kujiondoa kutoshiriki kwenye hizi tuzo. Labda jambo hili wewe ulilipokeaje?
Mimi nimelipokea kawaida. Unajua kila mtu anapofanya jambo ana maana na sababu zake ambazo mimi binafsi siwezi kuzielewa. Naweza nikamjudge kwa juu juu alafu kumbe nikawa nakosea. Huwa sipendi sana kumjudge mtu kitu ambacho sikijui kiundani. Wao ndo wanajua sababu mpaka imewapelekea wakafanya hivyo, ni wao. Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea sana hilo.
Lakini wanasema kwamba tuzo za nyumbani zinakuwa ni tuzo ambazo hazikupi nguvu ama heshima kukuheshimisha mwanamuziki.
Mimi naamini heshima inaanzia nyumbani, alafu ndo unatoka nje. Kwa yule ambaye anaona tuzo za ndani hazina heshima, anajidanganya. Lazima uanzie nyumbani. Kama utadharaulika nyumbani, basi hata nje utadharaulika. Lazima uanze kupata heshima ndani ya nyumba yako. Kama ni baba, basi aanze kupata heshima ndani ya nyumba yake, na wa nje watamheshimu. Sio watu nje wanamheshimu afu vijana na watoto wako wanakudharau. Hapana. Kwa hiyo heshima inaanzia ndani.
Sasa tunaelekea wapi kwa hawa wanamuziki ambao walijitoa?
Sijui wao wanahisi wanaelekea wapi, wana mipango yao huenda. Sababu kila mtu ana mipango yake. Kwa mtu anapojitoa ana mipango yake na anajua wapi anaelekea, labda tusubiri tuone wapi watakuwa wanaelekea, au sio? Mimi na wewe wote tukae, hebu tuwasubiri tuwaone wapi wanaelekea.
Na ukiangalia sasa hivi kwenye muziki wako tunaona pongezi zinakuwa nyingi sana, wanakupongeza mashabiki zako. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe mpaka sasa hivi unafanya vizuri kweli kweli mpaka wadau wengi wanakupongeza?
Kikubwa kwangu ni ubunifu. Ubunifu ndo kitu kikubwa sana ninachokifanya mimi, kwa sababu nimekuwa nikifanya ubunifu ambao unaleta kitu kipya mtaani. Unajua mashabiki wetu hawapendi kula kitu kile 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 kile. Lazima utengeneze kitu ambacho mtu akisikia anaona kuna utofauti. Lakini ukifanya kazi ambazo zina mfanano, inafika muda mshabiki anachoka. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi kinanisaidia ni ubunifu. Nimekuwa nikifanya ubunifu mkubwa sana wa kupishanisha kazi zangu zinakuwa ziko tofauti, na ndio maana wanaweza kuzipokea vizuri.
Bwana, nilikuona siku ya show ya mwanamuziki Harmonize, ulipanda pale jukwani maeneo ya Tabata shule. Eh bwana, ulitimua vumbi kweli kweli. Mambo kweli yalikuwa ni moto kweli kweli. Niambie ukaribu wako na Harmonize.
Au karibu wetu ni wa kawaida tu wa kisanii, ni msanii mwenzangu hivyo basi, hamna kingine.
Kitu gani ambacho Harmonize alikukubali kwako?
Harmonize ni msanii ambaye ananifahamu mimi muda mrefu. Anajua nyimbo zangu, anajua show zangu, na hata ukisikiliza nyimbo zake za nyuma ashawahi kuniimba. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananijua, amenifuatilia na anajua kazi yangu, ameipenda kazi yangu na ameona nafaa kuwa kwenye show yake.
Wakati siku ya kwanza ambayo Harmonize anakuapproach kwenda kufanya show pale Tabata, labda kulikuwa na kitu gani ambacho alikukwambia mwanzoni kabisa?
Sasa haikupitia kwangu, ilipitia kwenye management. Meneja wangu ndo alizungumza naye. Mimi kazi zangu zote za show zinapitia kwa meneja wangu. Kwa hiyo meneja wangu ndo alizungumza naye, sio mimi.
Unaamini katika kiki ili kuweza kwamba kama ni njia pekee ya kupromote muziki wako?
Hapana, na ndio maana mimi siko kwenye hayo mambo ya makikikiki.
Mimi naamini katika ubora wa kazi, siamini katika kiki kabisa.
Sema kwamba unapokuwa mwanamuziki unafanya kiki ni njia pekee ya kwamba wewe unaendelea kudumu ama kutajwa kwenye game ya muziki.
Kiki ni Big G ambayo inaisha utamu kwa muda mfupi sana. Unaweza ukaona ni nzuri na imekusaidia, umepush kitu, lakini ni kama Big G. Utamu wake unaisha haraka. Ila utakapofanya kazi nzuri, bora, yenye ubunifu, inaishi kwa muda mrefu. Unaweza usiione ikaenda haraka, ikaenda taratibu, lakini baadaye ikibutuka ndo imebutuka na ndo imefika kwa watu. Kwa kuna utofauti hapo. Kuna kuruka, ukidondoka unavunjika, alafu kuna kupanda kwa ngazi, hata ukitaka kushuka unashuka taratibu kwa ngazi. Sijui kama utakuwa umenielewa.
Mambo ya Mambo ya kiki au sio? Sawa. Sasa hivi kuna kiki ambazo zimeendelea, kuna watu wanapendana kweli kweli, yaani mwanaume anakupenda kweli kweli mpaka anaamua kukuweka kwenye bango barabarani, watu wanakusoma.
Ya, ni vizuri. Ni vizuri kabisa. Si wanapendana. Kupendana ni kitu kizuri na hasa ukimwonyesha mwenzio upendo ni kitu kizuri. Mi sioni kama hiyo sasa ni kiki. Hiyo nayo pia ni kiki.
Wanasema ni kiki hiyo.
Ah, hamna bwana.
Bango lipo Kinondoni
Hapana, mtu amempenda mtu wake, ameamua kuonyesha wazi, kuonyesha hadharani. Sio shida, hayo ni mapenzi. Mi sioni kwangu kama ni kiki. Zipo kiki tunaziona, lakini hiyo sio, sidhani kama ni kiki.
ya kuweka bango.
Yeah, kwani usiweke bango sasa?
Eh?
Hey, ukiweza. Hata mimi pia ningeweza, ningeenda kulipia bango nikaliweka kabisa, tena liishi milele hapo hapo.
Mzee baba akae kwenye bango.
Wala lisitoki. Kabisa milele pale pale likae kila siku.
Kitu gani ambacho unazingatia siku zote ili kuhakikisha kwamba yani sifa yako inakaa kwenye muziki, yani muziki wako usishuke?
Kama nilivyosema mwanzo, kwanza ubunifu wa kazi zangu. Ili kazi zangu ziwe na utofauti. Ndio kitu ambacho nazingatia sana, lakini jitihada pia. Na ubunifu mimi naufanya kuanzia kwenye audio, kwenye video mpaka kwenye show zangu. Napozungumzia ubunifu umekaa katika engo zote tatu. Lakini pia jitihada, kuipenda kazi yangu, vyote vinanisaidia.
Kuna kitu gani kipya kutoka kwako siku za karibu?
Kitu kipya nadhani ni video ya Gaidi. Yeah.
Gaidi.
Yeah.
Eh bwana, umeua mle ndani.
Video ya Gaidi ndio kitu kipya na ndio kitu ambacho kinafuata. Yeah.
Ila hongera kwa kudumu kwenye ndoa kitambo.
Jamani kweli? Mbona kama siamini hivi? Kwenye ndoa niko kitambo, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Yaani kama sio wewe.
Yeah.
Eh?
Utulivu, unajua msanii ukishajua kutengeneza mipaka ya kazi na maisha yako ya kawaida hupati shida. Mimi ni mwanamke ambaye na maisha nasemaga na maisha mawili. Na maisha ya kazi yangu alafu na maisha ya mke wa mtu, mama wa watoto. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nikishavitenganisha hivi vitu basi utaishi vizuri sana. Mimi na watoto watatu.
Una watoto wangapi? Unawaleaje watoto wako kuhusu mambo ya mitandao ya kijamii?
Watoto wangu nawalea vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu na namuomba sana Mwenyezi Mungu azidi kuniongoza. Niwalee katika misingi ambayo nawalea, kwa sababu mimi nalea watoto wangu katika misingi ya dini sana.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini kitanisaidia, kwa sababu kwenye dini kuna vingi vizuri vinavyoweza kumfanya mtoto akawa bora kuliko sehemu nyingine yoyote.
Snura, upo katika category ambayo umewekwa na wasanii wengine wa Singeli. Ya unaichukuliaje ile category kwanza?
Mimi nimeichukulia kawaida. Nimeichukulia hivyo, nimeichukulia kawaida na nimemwachia Allah, lakini mimi mwenyewe na imani inaweza ikawa nzuri kwangu, lakini Mwenyezi Mungu ndo muamuzi mwisho wa siku. Yeah.
Watu huko mitandaoni wanadai kwamba ile category wewe peke yako ndio umewekwa mwenye jina kubwa zaidi ya wasanii wengine. Je, iwapo kama watachukua msanii mwingine tofauti na wewe, tofauti na vile watu walivyokuwa wanatarajia, utapokeaje matokeo hayo?
Mimi nina imani sana. Hata kama nafanya muziki, ila mimi nina kitu fulani ambacho nina imani sana. Mimi naamini sana Mungu. Na ninaamini kila kinachotokea kwenye maisha yangu Mwenyezi Mungu alishakipanga. Kwa hiyo hata kama sijapata leo, mimi naamini Mungu hakupanga nipate na ana sababu kubwa na nzuri kwangu. Hicho ndo nachoamini.
Sawa bana, tunashukuru sana kwa muda wako.
Aya, asante.
Una sweat kweli kweli.
Yeah, mmeniswetisha nyinyi hadi kujifuta jasho siwezi.